Na licha ya wote kuathirika katika mabadiliko ya leo ya baraza la mawaziri yaliyowaacha bila kazi, kuna baadhi ya wale ambao kufutwa kwao ni zaidi ya hasara. Mbali na kuwa wandani wa karibu wa William Ruto, Waziri Kithure Kindiki, Aden Duale na Kipchumba Murkomen ni kati ya waliopoteza pakubwa. Itakumbukwa kuwa baadhi ya wanasiasa hao walijiuzulu kwenye viti vyao vya kisiasa na kujiunga na baraza la mawaziri la Rais Ruto, kama Emmanuel To anavyoarifu.
Kithure Kindiki, mkazi wa kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, seneta wa zamani wa kaunti ya Tharaka Nithi na ambaye hadi hivi punde amekuwa waziri wa usalama wa ndani wa taifa la Kenya. Kando na majukumu yake nyeti ya kuhakikisha usalama wa kitaifa unadumishwa, alikuwa mwandani wa karibu wa Rais William Ruto akimwakilisha kwenye kesi yake ya ICC zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, shoka la Rais Ruto halikumsaza. Licha ya kuwa miongoni mwa mawaziri wenye mamlaka mazito zaidi serikalini, kwa sasa analionea paa baraza la mawaziri. Majina mengine mazito yaliyodondoshwa kutoka kwenye baraza hilo la mawaziri ni la Profesa Njuguna Ndung'u ambaye amekuwa akishikilia mkoba wa hazina ya kitaifa baada ya kuhudumu kama gavana wa Benki Kuu ya Kenya kwa miaka 8. Hata hivyo, ujuzi wake wa kifedha na uchumi ulizimwa kwenye mabadiliko ya leo. Baadhi ya waliochaguliwa pia walisombwa na kimbunga cha mabadiliko ya baraza la mawaziri.
There's a lot we would have achieved, Mr. Speaker, had we sorted the problem of relationship between this House and the National Assembly.
Kilikuwa kikao cha kuwapa kwa heri baadhi ya maseneta waliopandishwa vyeo na kuingia kwenye baraza la mawaziri. Seneta wa Elgeyo Marakwet wakati huo Onesmus Kipchumba Murkomen aliyejawa na bashasha akiwaaga wenzake bungeni siku chache tu baada ya kutangazwa seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hata hivyo, licha ya kuwa mwandani wa Rais Ruto, Murkomen alipigwa kalamu akiwa miongoni mwa walioambiwa wafunganye virago vyao. Hakuwa waziri tu bali rafiki wa chana na pete wa Rais Ruto. Duale aliibuka kidedea kwenye uchaguzi wa ubunge wa Garissa Township na kujiuzulu akipanda ngazi ya waziri wa ulinzi. Wengine waliotemwa hata baada ya kushinda viti vya ubunge ni akiwemo Alice Muthoni Wahome, mwanasiasa mkongwe aliyehudumu kama mbunge wa Kandara tangu mwaka 2013. Aliacha vyote na kuingia kwenye baraza la mawaziri, kwanza akianza kwenye nafasi ya waziri wa maji akimalizia kwenye wizara ya ardhi. Soipan Tuya alikuwa ameteuliwa kuwa seneta maalum kabla ya kuacha nafasi hiyo na kuingia kwenye baraza la mawaziri. Wengine walioachwa vinywa wazi na mageuzi haya ni waziri wa mawasiliano Eliud Owalo ambaye ndiye aliyekuwa mwakilishi wa Nyanza kwenye baraza la William Ruto. Majina mengine makubwa yaliyoangushwa ni ya mwanasheria mkuu Justin Bedan Muturi ambaye kando na kuhudumu kama spika wa bunge la taifa kwa mihula miwili, hata hivyo kuna wachache ambao hawakuwa na mashiko makubwa sana kwenye baraza hilo la Rais William Ruto, ila nao pia hatma ilikuwa sawa na wenzao. Zachary Njeru wa maji, Penina Malonzo wa Afrika Mashariki, Florence Bore wa Leba na Aisha Jumwa wa jinsia pia wametupwa nje. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.